Ladies and gentlemen, tuko na
Boys and girls. Daktari huyu.
ni daktari, ni producer wa yetu aje mziki, both audio and visual.
Mziki. Yeah. And video.
In the house, ladies and gentlemen, Dr. Eddie, karibu sana kwenye studio.
Ah, nashukuru sana.
Mambo vipi?
Ah, kutulia tu.
Na unatuliaga sana pia.
Yaani kusema kutulia kwake ni kutulia kweli.
Ni kutulia sana. We mpole sana katika maisha.
Ah, si wacha kazi inaongea. Si wenye si kwa behind the scene.
Nasemaga watu wa pole pole pia sometimes mabaya.
Hatari sana.
Hatari sana. Simona amenyamaza vile.
Ah.
Ah, unamjua kiasi hicho?
Ah, nasema.
Ah.
Nasema.
Egi, habari za masiku jamani.
Ah, niko poa, ni fresh kwa hapa tena.
Good to see you after such a long time.
Kabisa. Yeah, imekuwa muda kweli.
Maanake muda huu wote wa COVID hatujakuona.
Mimi niko naye lakini huu mwaka.
Tulikuwa naye mwaka.
Wapi?
Kwenye Maisha 254.
Oh.
Yeah.
Juzi kati.
Mziki unatoa bado? Unaendelea kufanya kazi ya kuproduce?
Hey, tuachie nani jamani?
Sanaa inasemaje?
Industry yetu ndio ile ile.
Kwa sababu ojo umeanza nayo kitambo kidogo.
Ah, nianza kitambo kweli.
20 what hapo?
Ah, 2004.
Oh.
2004. Lakini ulianza ukiwa mdogo.
Sikuwa mdogo sana.
Haukuwa mdogo, maanake nilikuwa nasikia kuna producer wa Eldoret.
Wajua tena kwa wa gospel.
Yeah.
Anasema ni ba mdogo.
Yeah. Yeah. But Eldoret ilikuwa baadaye.
Time hiyo.
Eldoret ilikuwa kama 4 years later.
Ulikuwa ushaanza kwingine?
Ulianzia wapi kwani production?
Nilianzia Nairobi. Eldoret nilikaa huko for one year only.
Oh really? You began in Nairobi?
Yes.
Where have you been raised?
Kakamega.
County. Kakamega County.
Kakamega.
Ehe. Alafu ukaingia mjini kivipi?
Nikaingia mjini, nilikuja, niliitwa na jamaa fulani wa studio. Nilitengeneza tracks fulani nikiwa kule Gilgil. So wale wasanii walipokuja kwenye studio yake akashindwa, ah, hizi zimetoka wapi hizi? Ah, hivyo ndio zilikuwa kali eti.
Zilikuwa kali. Aha. Aha.
Hivyo ndio nilijikuta Nairobi.
Ina maana kwamba ni kitu ambacho umejifunza ama ni kitu ulikisomea hii production ya music?
Ah, nimejifunza mwenyewe tu.
Wapi hapo?
Actually nikija kwa ile studio niliingia kama jamaa wa kuunda instrumentals tu. Lakini sasa nikiwa pale ndio nikajifunza production.
Okay.
Yeah.
All right. So kipi kilichokuwa kimekupeleka Eldoret?
Eldoret ni Ben Bahati alinipeleka huko. Nilikuwa nimeenda kumsaidia kujenga studio, kufika kule, nikaamua acha nikae huku.
Okay, all right.
Yeah, yes.
So ni baadhi ya wasanii ambao ulihusika nao, of course, ni kuanzia time za ni system ya Kapungala.
System ya Kapungala. Though hiyo ilikuwa baadaye. Tulianza na kina Lady B, kina
Wacha.
Lady B kwa imba gospel yote time pia.
Hapana.
Aha.
Genge.
Oh, kwa hivyo uko umeanza pia kwenye secular pia.
Ala.
Mimi nilikuwa nafanya secular kitambo, nikakuja
Hebu Dr.
Ukaingia gospel.
Eddie, wewe mbona kama tukumfanyia tulifanya inspiration ndo kweli?
Ah, hajafanya mfanyia.
Hivi vitu tunavyoongea vigeni.
Hajamfanyia inspirational.
Okay, so who was your first artist ambaye ulimproduce?
The first tulifanya wasanii wengi, lakini the first one mwenye ali tunaweza sema alitokea alikuwa anaitwa Mas G. Sijui kama mnamkumbuka. Mas G alikuwa anaimba ile ni sifa mbaya kwa Injili, mapasta wetu wakiwa na wizi.
Oh.
Ni sifa mbaya. Hiyo ilikuwa kitambo kweli, I think ni 2005.
Okay, hiyo ni kitamu sana.
Yes.
Ehe.
Na hiyo at the same time ndio tukafanya ile ngoma ya Lady B na Risasi.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inajiita Lady B tu.
Okay. All right.
Yes.
So hicho kipindi uko Nairobi?
Hicho kipindi nilikuwa Nairobi.
Uko Nairobi. So Ben Bahati tunamjua alikuwa ni bishop.
Sasa Ben Bahati alikuja, alikuwa anafanya muziki wa reggae hiyo time. So akakuja ile studio nimfanyie ngoma zake za reggae hiyo wakati. So wakati alitaka kufungua studio yake Eldoret, akanikumbuka.
So were you saved all along ama ulikuja kuokoka kipindi kipi?
Sasa hiyo time nikiwa na Ben Bahati. Kwa si unajua nilikuwa nafanya kazi kanisani sasa.
Ni mtumishi. Itabidi by fire by force.
Ikabidi by default.
Ibidi tu umejipata kwenye wokovu. Aha.
Kumbe hawa ni wale wa kujipata.
Lakini pia ile lifestyle mimi nikaipenda. So nakumbuka hata hiyo time nikaamua sifanye muziki wa secular hata. Nikaanza kufanya gospel peke yake.
Oh.
Yes.
All right. This is interesting.
So tukapiga gospel mpaka lini?
Kapiga gospel mpaka I think 2013. Yes, hiyo ndio time Nikakutana na Otile, alitumwa kwangu na Jalango. Ye kufika pale nikaona msanii mzuri, nikaamua, ah, tafanya kazi.
Akakurudisha tena kwenye secular.
Ah, nilikuwa nishafanya mziki wa secular then na ikaleta shida sana kwa industry.
Ah, sasa kaingia na
Oh, lakini
ya gospel sasa.
sasa ni trend ya gospel sasa.
Walinikashifu sana. Walinikashifu. Na hiyo time najua 100% of my clientele ilikuwa gospel. Ah, karibu 80% walitoweka. Yeah.
Kipi ambacho kilikufanya uanze kufanya mziki wa secular tena?
'Cause hiyo time si tukifanya gospel hiyo time tulikuwa very serious na craft yetu. But then kwa industry kukaingia sasa watu wengine tofauti wenye naweza sema walikuwa wanafanya tu gospel for the sake of it. Yeah, 'cause ile time gospel ndio ilikuwa juu. So mi nikaona, ah, ikiwa watu wengine wote wanafanya secular, wakina RK, wakina nani, nikasema, ah, mbona pia mi nisifanye?
Tukiachana na Otile, msanii gani mwingine wa secular ulikuwa umeanza kufanya naye kazi?
Hiyo time walikuwa wengi, walikuwa wengi. Hiyo time nilikuwa nimework na huyu jamaa alikuwa Dukes Vultures, anaitwa nani, nasahau jina yake.
Mustafa mana okay.
Mustafa. Nilikuwa nimefanya na Mustafa, nilikuwa nimefanya na Alicios. Hicho kipindi, yeah.
Angalia, tuko na Dr. Eddie leo in the studio. Unamjua, ni msanii ambaye amefanya kazi na wasanii wengi, system ya Kapungala. Hiyo nasikia wewe ndio uli come up na hiyo nini hiyo. Is it true? I heard that.
Yeah, naweza sema
That style.
What happened is wakati hiyo time nilikuwa Eldoret, wakati Owen walikuja studio, tulirecord, then wakaniachia mimi nitengeneze. So mi nilikuwa nimeifanya ki experiment. So vile alikuja akaifurahia na tuka build on it na yeye. Yeah.
Okay, all right. Sasa hivi unamuona Otile amekuwa mkubwa.
Anafanya vizuri saizi.
Yes, inakufanya unahisije wewe kama mtu ambaye ulimpokea kabisa?
Nasikia vizuri sana yani. Nasikia poa sana yani. Yeah. At least ile dream nilikuwa nayo naona iko actualized.
Yes.
Yes.
Wewe ndio jamaa ulianza naye kama ulimsaini wa kwanza.
Yani kila mtu alikuwa haioni yani. Kila mtu alikuwa haioni. Hata nilipomchukua mi nakumbuka tulikuwa na shida na watu wengi.
Really?
Anashindwa, ah, vipi?
Walikuwa wanakuambia nini? Walikuwa wanakuambia nini kuhusu Otile?
Mi nakumbuka mpaka hiyo time kipindi hicho ex-wife alikuwa ananiambia hapa tunaharibu pesa jamani.
Oh.
Oh.
Mpaka mke wako hiyo time.
'Cause nyimbo tulitoa karibu nyimbo 7 ndio tukapata hit.
Na kabla na mpaka aje kwenda mko mmekaa naye kwa muda gani?
Tulikuwa tumekaa naye 2014 mpaka 2017.
Alright, miaka 3 hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kipindi ambacho mnaachana pia, mambo hayakuwa rahisi. Kulikuwa na kukosana, kutopatana.
Ngoma zikaja zikapia zikatoka pale YouTube.
Like, how is this?
Tukiachana tuliachana kwa ubaya, lakini ni vile tulikuwa tuelewani. Yeah, baadaye tulikuja tukasolve tu tukamaliza.
Mkasova. Hivi maswahiba wewe na Otile Brown sasa hivi?
Yeah. Yeah, tuko fresh.
Alright.
Yeah.
Ni kitu gani haswa kwani ni kitu gani haswa kilifanya mpaka mkaachana na Otile?
Yeah.
Ni kitu gani kilifanya mpaka mkaachana?
Ilikuwa pia hiyo time mi mwenyewe in my personal life nilikuwa na maishu kibao kweli.
Okay.
Yeah, so ile viga ya kutoa na kushughulikia mambo yake ilikuwa imerudi chini kidogo. Yeah.
Kwa sababu nakumbuka Clemo, mojawapo ya vitu Otile alituambia kwenye hii studio your time ni kwamba hakufeel kama passion yake ilikuwa nyingi, alafu na pale support alikuwa hapati hiyo nyingi.
Na ile ambayo alikuwa anatarajia yeye.
Kulikuwa na hivyo vitu 'cause pia mimi mwenyewe side yangu kulikuwa na mambo yani.
Yeah. Mambo hapo kwa mambo ndo tunakuja. Tulikuwa tunazungumzia mambo ya Otile. Unasema kwa sasa hivi una feel vizuri sana kwamba kile ambacho ulikuwa unakiona kipindi hicho, sasa hivi mnaongeaga?
Nasikia poa. Yeah. Si uongea. Yeah.
Unamshauri ama anakushauri?
Yeah, kiubeshte tu.
Kiubeshte.
Tumekutana mara mingi, hata chai posti. Yeah,
Tuzungumzie kuhusiana na kitu ambacho umeshakizungumza, kuhusiana na divorce yako, ambapo ulikuwa unasema kwamba ulikuwa unazungumzia kwamba hata kipindi baada ya divorce ukaingia katika mambo ya ulevi.
Yes. Sana.
Let's talk about that.
Yes. I think at that time sikuwa naelewa what was going on, but Mostly of late ndio nilikuja nikajua nilikuwa na a form of depression nini, yeah, cause mambo hayaendi, marriage imeanguka, Otile ndio ameenda, yeah, yani
Vitu vimesambaratika.
Sasa nini ilichangia, labda kama unaweza kushare, divorce?
Unajua as you grow, tulifanya wedding tukiwa wachanga sana. Yeah, mi nakumbuka yeye mwenyewe alikuwa 21, mi nilikuwa 24.
I remember you guys. I remember you guys.
Yeah, so I think as you grow now, sasa mtu ana grow into themselves. Yeah, so alafu sasa mlioana mkiwa hamna kitu, sasa hela imeingia nini, so kila mtu goals zake, huyu anataka hivi, huyu anataka hivi, hamuelewani.
Yeah. Ah.
Ikakuwa wewe fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu.
Nilisikia tetesi za cheating.
Ah, hamna, hamna.
Hazikuwa. Si kwake, kwako.
Ah, nani alikuwa anasema? Hiyo mwenyewe sijasikia.
Wala.
Ah, hayo ni mpya
Hiyo ni mpya. Hiyo nimegonga nayo ni mpya kabisa.
kabisa.
Kilikuwa of course ni kipindi kigumu. Divorce, nobody wants divorce once you get married.
Yes. Ah, nobody wants divorce. Yes.
It's a difficult process.
Yes.
Huu unywaji pombe ulikuwa ni umeuanza ndoani ama ndio sasa ukawa ndio njia yako ya kurelease?
Baada ya nyinyi kuachana sasa.
Ah, ilikuwa njia yangu ya kurelease. Tunakumbuka hata wakati nilihama from the house we were living in, ikakuwa tunaishi maisha ya niende job asubuhi, nirudi home, ninywe, mi nilale. Yeah.
Ndio kwa maisha yako sasa.
Hiyo ndio ilikuwa ikakuwa ni routine hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Kukawa na incident nyingine sasa, usazile umeanza kuishi kibachelor, so umerudi kwa bachelor pale.
Yeah. Yes.
Maisha na maboys.
Yeah.
Kukaja tukapata taarifa kwamba Dr. Eddie alianguka kutoka kwa na watu wakawa wanasema ni huo ulevi huu.
Fourth floor.
Hata kwa kuna sema watu wanasema ni huo ulevi ndio ulianguka kutoka sijui fourth floor.
Yeah. Yeah.
What really?
Naweza sema tu misfortunes zikianza kukufuata.
Na wewe na wewe.
Wanasemaga in Kizungu, when it rains, it
Yeah.
Tua.
It pours, yes.
pours.
Yani mambo yakuwa yanafanyika mpaka unashangaa. Da, kwani kunaendaje? Yeah. But hiyo ilikuwa ni kama ndio the climax of everything.
Yeah.
Yeah,
So
Hiyo ajali sasa kuanguka.
yes.
Aha.
nini hasa ilitokea?
Yeah. Ni tulikuwa tumerudi tu home usiku and then tulikuwa tumeenda birthday party. Tukirudi tulikuwa tumeambia PA wetu, tulikuwa ni mimi na Jeff. Tumemwambia sisi tutarudi kesho. So yako akafunga amelala. So si kufika usiku tukaamua acha turudi nyumbani. Kurudi tulibisha kama wana hour hivi.
Jamaa usingizi umembeba.
Jamaa amelala kabisa. Sasa unajua ile apartment, staircase na balcony hazikuwa mbali. Lakini ukiangalia unaona mlango wa jikoni uko wazi. So ikakuwa si turuke hivi tuingilie jikoni.
Sio unaweza ruka uingie.
Pale Superman.
Tuione. Na yote mjue kuna vitu zinaonyesha mbaya.
Sasa nilikuwa nimepiga bia kadhaa. Kukanyaga hivi, lakini ile block inashikilia railings ilikuwa loose.
Ah.
Ikakatika. Yeah.
Okay. Ni kitu ambacho kilikuwa affect vipi?
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nasikiliza interview yako ya umefanya, unasema ulikuwa ulala like you were bedridden for 4 months.
I was bedridden not for 4 months, almost 1 year.
Oh.
Yeah, and then ndio nikaanza kung'ang'ana kutembea nini, cause nilikuwa nimepewa wheelchair nikakataa.
Uko muumia wapi haswa kwani?
Nilivunjika pelvic bones.
Oh my God.
Oh.
Yeah, so akafanya reconstructive surgery. Mimi mwenyewe najiita Robocop.
What?
Ehe.
Cause huko ni chuma tu ziko huko ndani. Yeah, yeah. Yeah, so nikang'ang'ana. So ilini affect sana in that for 2 years singefanya chochote. Yeah.
So ulikuwa unajikimu kivipi kimaisha? Najua mtu ukiwa bedridden unless
Urudi ocha ama ilikuwaje?
Kwa neema tu.
ndio hiyo sasa watu urudi ocha, vitu kama hizo.
Urudi ocha.
Ilibaki kidogo sana nirudi ocha. Ilikuwa kidogo sana. Yani zile vitu zilinisurvivisha sana ni royalties.
So kuna survive vipi?
Ah, Hizi za hizi mziki umeproduce.
Yeah. Royalties. Yes.
Oh. Kumbe zinawekaga watu town na watu ambii.
Like,
Na vinalalamika.
Ati. Ai, mpaka vile kidogo tuwahurumie.
Ama ndio wao wanalipa tofauti, lakini labda maproducer wanalipa tofauti.
Maproducer mnalipwa nyingi.
Kwa sababu wasanii tunaona wanalalamika.
Hapana, hapana. Zile kidogo tu YouTube.
Ngiri.
Ah, wachana na zile
Zile za mtandao, zile ni za mtandao.
Zile watu hulia ni hizi za MCSK na nini, 'cause watu wengi hawaelewi how MCSK wana disburse the funds.
How do royalties work actually?
Ah, hizo za MCSK, what happens is MCSK, I think, okay, I don't speak for them, but mi nilisort kujua why.
Yes.
Wakaniambia, you see what happens ni walifaa kuwa na ile scientific distribution.
Okay.
Yeah, but the scientific distribution system haiwork.
Tell us what is a scientific
Scientific distribution ni ile wanaleta monitors kwa ma radio station na nini.
Ah, yes,
Yeah, ile wanaangalia ngoma gani inachezwa, royalties. But sasa, for now what they do is they collect, wanafanya collectively, then wana disburse to everybody.
Imechezwa mara ngapi?
Oh, guy.
Kwa hivyo kama yako imechezwa sana, haijachezwa sana.
Yeah, so utapata tu the same amount.
So kwa nini hawafanyi hiyo scientific?
Na wasanii unajua wameregister huko. What happened ni kila mtu ameregister MCSK, wako how many 16,000 members. So hata ukiwa na hizo wanasema wamecollect sijui 200 million, utapata 1,000 tu na kitu. Yeah.
But kitambo tulikuwa tunaona kwa mfano akina Diamond, akina Rose Muhando kipindi hicho, sikia wamepata kama mamilioni. Hata nani
Hizo zilikuwa Skiza.
hapa hapa MCSK.
MCSK?
Hii MCSK, because I remember they used to announce a few years back.
Sina. Yes.
Yes. So what changed maybe with what we need to find out kutoka kwa Ezekiel mwenye doketi yake sasa hivi.
Yeah, we need to find out then. Yeah. Yes. Sahi kuna Ezekiel yuko huko, at least labda ata shed light on it.
Yeah.
Yes sir.
Unasema Dr. Eddie, jina lilitoka wapi la udokta?
Shule.
Oh, really?
High school.
Shule
Ulikuwa na dokta nini?
Nilikuwa prefect wa sick bay ya shule. Unajua sasa mkienda games wendi unabeba medical kit nini.
Ah!
Oh, zama first aid nini?
So watu wakaanza kufanya zile jokes za Dr. Eddie, Dr.
Oh.
Eddie, because mimi mwenyewe naitwa Edward.
Ah!
Yeah.
So ikastiki hivyo mpaka kwenye kazi.
Hasa wakati nilikuja kufanya mziki nikakuta huku lazima uwe na jina. Hiyo time jina ilikuwa ndio kusema.
Very important.
Nikakumbuka nilikuwa naitwa Dr. Eddie shule. Kaamua basi na hivyo hivyo.
Na hivyo hivyo.
Wakumbuka Nurse Prefect? Nurse Prefect walikuwa ni wale wapole wapole, wale wako caring.
Yes.
Ama ukumbuke Nurse Prefect wenyu, Clemo?
Ah, wewe kwa caring.
Hao walikuwa
Ah, wewe kwa ngangari. Eh, wewe kwa ngangari.
Ah, shule za wavulana lazima.
Eh.
Ama Eddie, kwenyu ilikuwaje?
Ilikuwa hivyo.
Sile wale wapole utaratibu.
Yeah, lazima uwe mtu
Ah.
Kwenye
umetulia.
jamani, maanake unakuja kabisa pale ukiumia ndio huyo.
Yeah.
Ona, Dr. Eddie, wakufate wapi? The upcoming artists, I'm so sure they would like to work with you.
Yes.
Waambie kule wanaweza kukupata.
Mtandaoni tu, yani hata kwa Google, ukigoogle tu Dr. Eddie utapata mpaka namba. Kila mahali Dr.
Ala.
Eddie, Facebook, Instagram, YouTube, wapi, kila mahali.
All right.
Yes.
Thank you so much for sharing with us your story.
Yes.
Tukia kila la heri baba.
Nashukuru. Yeah, tumerudi, mambo makubwa yanakuja.
All right.
Yes.
Tunakutakia kila laheri.
Asante.
Nenda tuletewe Otile mwingine sasa.
Anakuja, anaitwa Risan Romeo.
Ri?
Risan Romeo.
Wewe ni mzungu huyu.
Yeah.
Achaje.
Safi.